Hello everybody, mambo vipi? Karibu kwenye AyoTV Entertainment ambapo leo 1st of April mwaka 2018 timu ya AyoTV kwa hapa Mlimani City kwenye tuzo za sinema zetu ambapo tuzo 19 zitakuwa zikitolewa kwa waigizaji mbalimbali. And guess what? Mgeni rasmi ni mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na mgeni kutokea India ambaye ni Pritika. Endelea tu kukaa karibia na AyoTV ili kuweza kuzipata exclusive interviews kutoka kwa waigizaji mbalimbali na kuweza kujua ni nani amepokea tuzo na kwenda nayo nyumbani. And by the way, my name is Bina Kasembo. Okay, and right now tumekutana na Rose Ndauka ndani ya Mlimani City na of course najua utategemea exclusive nyingi kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. And right now tuko na Rose Ndauka. Rose Ndauka, mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko fresh kabisa. Okay, wewe kama mwigizaji ambaye umekuwa kwenye tasnia ya uigizaji kwa muda mrefu sana, unaongeleaje kuhusiana na hizi tuzo ambazo zinafanyika siku ya leo?
Kiukweli ni kitu kikubwa kwangu mimi, kama mimi kimenitia moyo, kwa sababu mimi sijawahi kukata tamaa katika kile kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo hata hivyo nina stock ya movie. Kwa hiyo kuona kitu kikubwa kama hichi watu wamekaa wakakifikiria kukiandaa na mpaka leo kimeweza kufanyika, kama sisi wote tunavyoona kwamba watu wametokea, yani wamehamasishwa. Yani tunaona ni watu wengi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho naamini kwamba kitaenda kuwatia moyo wasanii, waandaaji na watu wote ambao wako kwenye category tofauti tofauti upande wa movie. Yeah.
Hii tuzo ni jambo jema sana kwetu sisi kwa sababu kwanza nawapongeza za Azam kwa kuanzisha hizi tuzo. Hizi tuzo zitaleta mabadiliko makubwa sana katika industry yetu ya filamu, kwa sababu watu watabidi wapiganie, kwa sababu hizi ni tuzo kubwa za kimataifa au vipi? Kwa hiyo itabidi sasa watu watengeneze filamu zenye ubora ili waweze kupata tuzo kama hizi. Kwa hiyo naamini kabisa hizi tuzo zitakuza industry yetu kwa namna moja ama nyingine.
Tukizungumzia usiku wa leo, inaonekana ni kitu kikubwa sana ambacho wengi hatujazoea kukiona kwenye tasnia ya filamu. Wewe unakiongeleaje kitu hiki?
Kiukweli ni kitu kikubwa ambacho hata mimi kimenifurahisha, na ndio maana hata nilipopata mwaliko siku hesitate, nikasema no, inabidi nije kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya na kimefanyika kwa mara ya kwanza, na ni kitu kizuri kwa sababu nimeona impact, watu ni wengi, watu wamejaa, kwa hiyo inaonyesha watu wamefurahisha, I mean wamefurahi kwa kiasi gani. Kwa hiyo na imani kabisa sinema zetu zitatupeleka next level.
Itakuwa labda wewe ni mfuatiliaji mzuri sana labda wa movies au na kutakuwa kuna actor au actress ambaye unampenda sana. Je, hizi tuzo ambazo zimeletwa hapa zina deserve kuwapa wale watu ambao wamekuwa wakionekana mara kwa mara kwenye movie au wale ambao pia ni wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri nyuma, au unazungumziaje kuhusiana na tuzo hizi?
Unajua bana, kwenye awards, kwenye tunzo unajua kuna vitu vingi ambavyo viko ambavyo sisi hatuvijui na inategemea wao wanaangalia kitu gani. Mimi naweza nikasema na wakwangu wawili watatu ambao wanafanya vizuri, lakini inawezekana wao wasiwaone, lakini though mimi najua wote ni washindi. Kama wote wamekuwa watapewa tunzo na wengine ambao hawatopewa tunzo, it means kwamba wote wanafanya vizuri, na it's hard to tell nani ni nani, lakini wote na imani wanafanya vizuri, na ndio maana hata hawa sinema zetu wakaja na kitu kama hicho, kwa sababu wanajua wapo watu wanafanya vizuri.
Wewe sio mwigizaji lakini ni support, umekuja hapa kuwa support waigizaji ambao wanapokea tuzo leo. Unaongeleaje support yako? Ni kwa sababu tu kwamba wanaonekana kwenye TV na movie zao unazifuatilia au uko nao karibu au inakuwaje?
Unajua kama ambavyo unajua before mimi kuwa na Mboni Show nilikuwa niko karibu na napenda entertainment. Kwa hiyo nilikuwa niko karibu na wao kwa kila sekta, kwa kila sehemu. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa ni part of kazi yangu cha kwanza, kwa sababu mimi pia huwa nawafanyia interview wao, kwa sababu wanakuwa ni kioo cha jamii, wanafanya inspiration. Kwa hiyo hii imekuja kama kazi yangu na imekuja kwenye part ambayo ni entertainment, kwa sababu most of them they are friends. Nadhani wote wananiita dada, umeona. Kwa hiyo kuwepo kwangu mimi pia na wao kunawapa faraja kama okay, kumbe mbone naye alikuwepo, mtu wetu ametusupport. Na pia niseme thanks for sinema zetu, kwa sababu bila wao kuninvite nisingekuja. Kwa hiyo pia niwashukuru wao kwa kutambua mchango wangu katika tasnia ya Bongo Movie au kwenye industry ya movie.
Na unajua tuzo inamfanya msanii aweze kufanya vizuri, ajitambue, lakini au kama alijisahau aweze kuona kumbe nina uhai fulani. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba wadau namna hii wakiona thamani, inabidi wenye thamani yao wajithamini zaidi. Tasnia ya filamu sio kesho na kesho kutwa, ila kwa miaka 10 ijayo inaweza ikawa kitu kimoja kikubwa ambacho kikawafanya watu wabaki kinywa wazi, kwa sababu ndio sehemu pekee ya kupitiza na kupenyeza uzalendo.
Mimi binafsi niko poa, nafurahia. Ya, nimekuja kwenye tuzo za sinema zetu, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa. Sisi kama wasanii tusipotoa support kwenye hili tutaonekana ni machizi ambao tuna akili. Kwa mimi binafsi Sijakuwa kwenye category yoyote kwa sababu nilikuwa nje ya nchi, nimerudi na siku ya 5, lakini nimefurahia sana maandalizi mazuri. Sijaingia ndani, lakini nje tu kumenivutia.
Nafikiri tuzo ni kitu kikubwa kama unavyojua, lakini pia kitu kingine ni kwamba wote sisi ni industry moja. Tatizo imegawanyika, hawa ni movie na sisi Bongo Flava. Kwa hiyo kusapotiana ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata Bongo Movie wao ni masapota wetu wakubwa, na ukipata mwaliko sehemu kama hii, ina maana kwenye industry mko wengi, na sidhani kama kila mtu amepata mwaliko. Kwa hiyo ukiona umepata mwaliko, it means kwamba wamekuheshimu na wameona kuna umuhimu wa uwepo wako. Kwa hiyo ni vizuri, na nilikuwa sina issue yoyote kwa why not, kwa nini nisije? Kwa hiyo nafikiri hilo ndo muhimu zaidi.
Kwanza kabisa naweza kusema hichi ambacho kimetokea leo, kwanza Watanzania wote huenda wamefarijika na hichi kitu, kwa sababu ni siku nyingi zimeweza kupita hatukuweza kuziona tuzo. Hatimaye zimeweza kutokea tuzo. Ina maana kwamba leo hii ni kwa Bongo Movie, huenda ikatoka kwa Bongo Movie na kuhamia kwa Bongo Flava. Kwa hiyo ukiangalia wote ni wasanii ambao ni watu ambao tunapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kufika hapa kiukweli ilinilazimu, kwa sababu natakiwa kusupport kama wao wanavyosupport kazi zetu. Na ukiangalia sisi ni wasanii, inabidi tusapotiane katika kila moja ili tukamilishe kuitangaza bendera ya Tanzania. So ikanibidi kwamba mwaliko nilivyoupata nikaona si mbaya nikafika, kwa sababu ni vyema nikiwa kama msanii natakiwa kusupport wenzangu. Ikanibidi nifike kwa sababu ni kitu kizuri, na naamini kwamba kile ambacho nimekijenga katika akili yangu ndicho ambacho kinaenda kutokea. Kuona furaha za watu wengi wakipokea tuzo na wengine wakiangalia kile ambacho kinaendelea pia.